Yaani walinikata afu damu ikawa inamwagika kama ukifungulia bomba vile.
Kuna simulizi ukizisikia ni kama movie kule sinema zetu kwa Sofia, Lakini hii ya kijana Mwigulu Matonange Magesa ni uhalisia wa maisha.
Kitu. Sasa kuona kule ndo. Mnamo 2013 kwenye harakati za tumeenda shule tayari, kwenye njiani sasa kwenda nyumbani, tukakutana na vijana wawili. Mmoja kavaa nguo nyekundu kuanzia juu mpaka chini na kavaa na cape, mwingine kavaa nguo nyeupe kutoka juu mpaka chini na cape. Alafu alikuwa amebeba vibegi. Mmoja wao akanibeba begani, akaniweka begani, wakanisogeza sehemu nyingine kabisa kama juu ya kilima hivi. Wakaniziba uso hivi, afu wakanikata mkono. Japo walivyokuwa wananikata hivyo, maumivu nilikuwa siyasikii. Na sijajua kwa nini nilikuwa siyasikii, lakini walikata mara kwanza, afu mara pili wakaona wao kama wamekosea. Kwa wakakatia kwa juu kabisa, wakakata mkono wote.
Anasema kilichomponza ni rangi, ili kuzaliwa na ualbino kwenye familia masikini tena kijijini.
Kipindi hicho nilikuwa naishi Rukwa, Sumbawanga kule kijiji cha Msia. Jamii niliyokuwa nao kule kwanza walikuwa ni wananitenga. Kwa sababu mimi nilikuwa ndo tuseme ni kama nilikuwa ndo mtu mwenye albino pekee, niseme kijiji chote.
Sasa ni mlemavu akiwa na mkono mmoja wa kulia.
Baada ya kupata ulemavu huu nilikuwa nilijiona kama mtu fulani ambaye sijakamilika kabisa.
Inaelezwa kuwa wengi albino hupoteza viungo na wengine kuuawa nyakati za uchaguzi, imani za kishirikina zikitajwa.
Kwa sasa serikali inabidi ifanye jambo ambalo itafanya watu wenye albino nao wajione na waishi kama watu wengine hapa Tanzania.
Innocent Aloyce, Azam News, Mwanza.